Jana mnamo wa saa 8 kama na dakika 45 nilipata taarifa kama mwenyekiti wa kijiji cha Mapea. Taarifa hizi nilipata kwa mwananchi ambaye anaishi sehemu ya kinyume. Mzazi yule ndio miongoni wa wale watoto waliokuwa na marehemu, watoto 8. Kaniambia kwamba mtoto ameondoshwa na mtu asiyejulikana. Kwa hiyo ameelekea kwenye shamba la mwekezaji. Mimi kama mwenyekiti wa kijiji niliondoka nikafuatilia tukio. Nilipofika kwenye tukio nikawakuta, tukakutana nao tukaanza kutafuta. Tumetafuta kwenye miwa, kwenye makorongo. Ndio kikosi ambaye kilitangulia kikaona damu pembeni ya korongo ambaye ni shamba la mwekezaji. Basi walipoona kuangalia kwenye maji wakaona mwili wa mtoto. Basi wakanipigia simu kwamba mwenyekiti, mtoto ameonekana, lakini inaonekana kama mtoto hayuko hai, yuko ndani ya maji akiwa amefariki. Kweli nilifika nikadhibitisha. Nilipodhibitisha nilipiga simu kituo cha polisi. Kituo cha polisi walichukua hatua ya kufika kwenye tukio, tukaja tukashuhudia, tukashirikiana nao kutoa mwili. Mwili huo tulikuta mtoto alichinjwa, kichwa kimetenganishwa na mwili wake. Baada ya kumweka pembeni marehemu, hatua za kipolisi ziliendelea mpaka jioni kwenye saa 2 kasoro tukawa tumeubeba huo mwili tukauhifadhi kituo cha polisi. Kwa kweli tukio hili linasononesha, ni tukio ambalo ni kinyume na jinsi binadamu anayetakiwa kuishi. Amechinjwa mtoto mdogo wa miaka 7, amechinjwa kama mnyama. Kwa kweli ndugu mtangazaji, yaliyotujiri na hapa tulioko watu wanasononeka, na hatimaye leo wamekuja watu viongozi wa dini wameomba, tumeshirikiana na viongozi wa mila wameomba, na pia maaskari wamekuja, RPC amekuja, tumeshirikiana nao vizuri, ameongea na wananchi. Ndugu mtangazaji, kwa kweli iliyojiri kijiji cha Mapea jana tarehe 20 ni hili tukio unaloliona na wewe ulipofika umethibitisha umati ya watu ulipojaa.
Ni hatua gani sasa mnakwenda kuchukua kama uongozi wa kijiji?
Kama uongozi wa kijiji tulishachagua polisi jamii. Kwa hiyo hapa hatua inayofuata kwanza, ili eneo hili kwa sababu ni hatarishi, lina mashaka mingi, tumekubaliana kwamba ifyekwe. Pili, ulinzi shirikishi tuandae uzunguke kona zote ili kuweza kuukomesha uhalifu unayetokea ndani ya kijiji chetu.
Kwingineko ukatili kama huu umekuwa ukitokea mara kwa mara, pengine nini ambacho mnakifanya ili kuhakikisha kwamba ukatili huu unakoma kwa muda?
Ukatili huu kwa sababu si mara ya kwanza, kuna siku tumemkuta tena mtoto wa miaka 17 amedumbukia kwenye kisima ndani ya shamba hili lile mwekezaji. Kweli tulifika hatua tulipochukua, tulishirikiana na kituo cha polisi, tulikaa mikutano mingi kuelimisha wananchi. Kwanza kabisa wao wanatoa taarifa mgeni akija, kuanzia balozi na ngazi ya mwenyekiti wa kitongoji, hatimaye hawa wageni kujulikana mpaka ofisi ya kijiji, ili tuweze kukomesha uhalifu. Maana tumeona kuna mtu ataweza akaja kumbe akawa sio raia mwema, kutokuripoti na kumchunguza yuko kwa nani.
Mimi nilichokuwa nakiomba mheshimiwa, kama kuna operation yote inajitokeza isiwe siku 2 wala siku 3, tupate majibu ya hiki ambacho kimetuweka hapa leo hii. Sio siku nyingi ameokotwa mtoto kwenye kisima kile pale, nafikiri babu yake huyu hapa akiwa ameuawa ndani ya kisima. Hivi ama matukio hatuna hata miezi 6 nafikiri. Babu wa mtoto ni huyu hapa. Kama tunanyamaza na hivi vitu vitaisha lini? Tutamaliza haya matatizo lini? Tutakuwa tukutana kwenye vilio na kumuomba Mungu tu. Tunaomba haya matatizo yawe mwisho wake, mheshimiwa tusaidie.
Kwanza kabisa niwape pole kwenye hili tukio la kusikitisha la mtoto wetu. Poleni sana. Kwa kweli mimi mwenyewe binafsi nimelipokea tukio hilo kwa masikitiko. Kwa hiyo nikasema hapana, lazima nifike hapa moja kwa moja kwa sababu ya ukubwa wa tatizo lenyewe, lakini kwa sababu ya tukio lenyewe ni la ukatili. Tukio lenyewe ni la ukatili, lakini ukatili ni wa mtoto mdogo ambaye hana hatia. Mtoto mdogo hana hatia yoyote.
Na namna lilivyofanyika limefanyika kiukatili. Kwa hiyo ni tukio la kusikitisha. Ndio maana na sisi jeshi la polisi mkoa wa Manyara kwa niaba ya maofisa wakaguzi na askari, kwa kweli tunawapa pole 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 sana. Kwanza licha tu ya tukio, kwa sababu ya wajibu wetu ni kulinda maisha yenu na mali zenu. Sasa kama sisi walinzi wa raia, maisha yao na mali zao, inapotokea tukio kama hili lazima usikitike. Kwa hiyo hilo nikasema nije niwape pole.